Unajua kuna wanaume wanadharau nyie, msiwaone humu barabarani wanacheka na wake za watu. We mke wake kicheko nakipata kanisani, Mgogo amehubiri na anatabasamu, lakini nyumbani akukaliki. Mama nyumbani ni Boko Haramu, ni Osama bin Laden nyumbani, yani ni katili, yani mama na huwezi ukamkuta anacheka na mke wake, huwezi kukuta anacheza na mke wake, yani kule ndani ni kama soja, kila kitu ni kuamrisha chai ikiletwa maji. Sasa mwisho mama anajiuliza, lini mimi nitakaa na mume huyu mwanajeshi ametoka wapi? Sasa kama tu chai ni hivyo kufokea bam bam, hiyo ni chai. Mnawaza ni Pastor, kuna kitu nawaza mimi, sijasema hivi. Unajua huyu jamaa na akili nyingi. Mi nimesema kama chai anaidai ni bam bam. Kwa hiyo eh? Kwa hiyo ndio maana kuna wamama hawafurahii Lord's Supper. Lord's Supper pasta wake hamshirikishi vile inavyopaswa, kwa sababu ni kikombe kunywa nenda. Mpaka najiuliza, Lord's Supper inahitaji wimbo. Wimbe damu imebubujikani, mpaka unafiri kwamba Yesu alikufa msalabani. Kwa hata ukishika kikombe unakunywa kabisa, unaona dhambi zinaisha. Sasa meza hata ufiri kwamba Yesu alikufa ni kunywa kan bang nenda. Mama najiuliza, hii meza ni ya kifo cha Yesu kweli au ya kifo cha Yuda? Wamama una mchungaji mzuri.